Ninakusalimu katika jina kuu lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ujumbe ambao inakuletea katika siku ya leo una kichwa kinachosema usipunguze maombi. Usipunguze maombi, usipunguze maombi. Moja ya kosa ambalo watu wengi wanafanya ni kupunguza maombi. Kupunguza maombi. Kupunguza maombi ni kosa kubwa sana. Kupunguza maombi kwa Mkristo ni kosa kubwa. Kwa hiyo kati ya jambo ambalo unapaswa kuepuka ni kupunguza maombi, kupunguza maombi, kupunguza maombi. Naomba nikusomee maandiko kadhaa kabla tujaendelea mbele. Naomba nikusomee maandiko kadhaa. Neno la Mungu nasema kitabu cha Wakolosai. Nikusomee kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Anasema dumuni sana katika kuomba, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, huku na shukrani. Anasema dumuni sana, dumuni sana katika kuomba, sio kidogo, ni sana, kudumu sana katika kuomba. Lakini waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 5, waraka wa kwanza Thesalonike sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, bila kukoma, bila kukoma, bila kukoma. Tusome tena kitabu cha Luka sura ya 18. Haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe, anazungumzia habari ya maombi, habari ya kuomba pasipo kukoma, bila kukoma. Anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imewapasa, imewapasa. Maana yake ni jambo ambalo ni wajibu, ni wajibu, ni wajibu kwamba kwa kila Mkristo anapaswa kuomba pasipo kukata tamaa siku zote, sio siku moja, kila siku, siku zote katika maisha yake yote anapaswa kuomba. Na hapa anasema kwamba ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Tena anasema dumuni, dumuni katika kuomba, dumuni sana katika kuomba. Sasa kudumu au kuomba bila kukoma maana yake ni kuomba kwa mwendelezo kila siku, kuomba kwa mwendelezo maana yake ni jambo ambalo ni endelevu bila kukoma, kila siku, kila siku kuomba. Kwa hiyo kupunguza maombi katika imani au katika Ukristo ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana kupunguza maombi. Kwa hiyo nitakuambia madhara ya kupunguza maombi, lakini usipunguze maombi, usipunguze maombi. Kama umeanza safari ya kuomba, umeanza safari ya imani, umeanza safari ya wokovu, ukianza safari ya wokovu, jambo ambalo unapaswa kuzingatia ni maombi sana, kwa sababu maombi, Ukristo pasipo maombi huwezi kuwa Mkristo. Ukristo huwezi ukatenga Ukristo na maombi. Ili uweze kusimamisha Ukristo ni maombi ndio yanapaswa aweze kusimamisha imani. Ukikosa imani huwezi kuendelea mbele katika wokovu, huwezi kuendelea mbele katika imani ukikosa maombi, ukikosa maombi. Hapa nazungumzia maombi ya kuomba kujengwa roho, maombi ya kuomba kujengwa nafsi, kujengwa nafsi, kujengwa roho. Hatuzungumzii maombi, tuzungumzie yale maombi ya kuomba tu mahitaji kwa Mungu. Ndio hayo yana sehemu yake, lakini maombi ambayo pasi kupunguza kabisa ni yale ya kuomba kila siku, kuomba kujengwa nafsi yako, kuomba kujengwa roho yako, maombi ya kuomba kujengwa. Hayo ni maombi ambayo kila siku tunapaswa kuomba, kila wakati tunapaswa kuomba, kila siku bila kukoma, bila kukoma. Na hapa tunazungumzia maombi, yale maombi ya kina, yale maombi ya kina. Maana yake ni kwamba maombi, Mkristo anapaswa kuomba. Mkristo maximum, minimum kabisa wa Mkristo muda wa kuomba, yani masaa ya kuomba, unapaswa kila siku walau Mkristo aombe hata lisali moja na kuendelea, aombe lisali moja na kuendelea. Sasa unapofikia mahali unaomba, unakuwa muombaji wa kuweza kuomba kila siku lisali moja au masaa mawili, masaa matatu, alafu ukaja ukaanza kupunguza, ukaanza kupunguza kidogo kidogo, ukaomba, ukawa unaomba nusu saa, siku nyingine unaomba dakika 10, dakika 5, mpaka sasa unakuwa unaomba yale maombi ya mazoea, yale maombi ya kuomba tu, unaombea kama unaombea chakula, unaomba tu dakika 2, dakika 3, alafu siku inaisha. Hapo utakuwa hujaomba, utakuwa. Lakini maombi endelevu manake kama unaanza kabisa maombi, unaanza kabisa, ndo tuseme unaanza kuingia katika kuomba, unaanza maombi, unaanza kujifunza kuomba. Leo unaomba dakika 5, kesho unaendelea, unaongeza tena dakika 10, kesho unaendelea dakika 30, kesho unaendelea, unaenda mpaka lisali moja. Mpaka sasa unaweza ukaingia ukaomba masaa mawili, masaa matatu, mpaka masaa matano ukakesha unaomba. Unaomba. Hayo ndio maombi ambayo nazungumzia. Hayo maombi unapaswa kupunguza, unapaswa kuendelea nayo kila siku, kila siku.
Daily, kila siku unapaswa kuendelea nayo hayo maombi. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo usipokuwa mwombaji hawezi kutoka ndani yako, hawezi utakatifu, huwezi kutoa utakatifu ndani yako kama hauna maombi. Kama hauna maombi. Nazungumzia utakatifu, sizungumzii kwa habari tu ya dhambi, habari ya mambo mengine ya mwilini, yale mambo ya ndani. Kuna mambo ambayo hayawezi kutoka. Huwezi kutoa amani, huwezi kutoa furaha, huwezi kutoa uvumilivu, uaminifu, upole, kiasi, utu wema, kusamehe, hiyo nguvu ya kusamehe. Unaona, hauwezi kutoa mambo yote ya rohoni kama uombi, kwa sababu unapokuwa muombaji Roho Mtakatifu anakuwa anakujenga. Unakuwa unampa nafasi Roho Mtakatifu akujenge. Roho Mtakatifu anakuwa anachukua nafasi ya kujenga ndani yako. Anakuwa anakujenga, anakuwa anakujenga. Kwa hiyo sasa ukikosa kuomba unapungukiwa Roho Mtakatifu, unapungukiwa Roho. Na matokeo ya kupungukiwa Roho manake ni kutoshindwa kuwa na furaha, kutoshindwa kuwa na amani, kutokuwa hautakuwa nayo mambo, hautakuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Na ukikosa tunda la Roho Mtakatifu maana yake hautakuwa, huwezi kusema kwamba utakuwa unaishi katika utakatifu. Utakuwa ni mtu wa uchungu, utakuwa ni mtu wa hasira, utakuwa ni mtu wa kutokusamehe, utakuwa ni mtu wa namna hiyo kwa sababu umepungukiwa Roho, kwa sababu hauombi, kwa sababu umepunguza maombi. Hayo ndio madhara ya kupunguza maombi. Hayo ndio madhara ya kupunguza maombi. Naona maombi. Bwana Yesu alisema kwamba mambo mengine hayatoki pasipo kuomba na kufunga na kuomba. Kwa hiyo sio kuomba tu, maombi pia yanaambatana na mifungo. Kristo hapaswi, lazima awe ni mtu wa kuomba. Kila wiki alau ulifunge, ufunge hata siku moja, ufunge siku moja, ufunge. Unakuwa mtu wa kufunga. Ratiba yako binafsi unaweka kufunga na kuomba. Mambo mengine hayatoki pasipo kuomba, kufunga na kuomba. Bwana Yesu alizungumzia hayo. Lakini pia shetani anachotafuta kwa Mkristo, mtu ambaye ni Mkristo kweli kweli, anatafuta aweze kupunguza ile kasi ya kuomba, anatafuta aweze kupunguza maombi. Kwa hiyo anatafuta. Kwa hiyo silaha ambayo anatumia Ibilisi ni kuja kwa ataki eneo la kuomba. Kwa hiyo ukiona kwamba wewe katika eneo la kuomba kuna uwezi tena kuendelea mbele, hauna tena ile nguvu, yani kuomba, hauna nguvu ya kuomba, ujua kwamba kuna mashambulizi katika, una mashambulizi, adui anakushambulia. Wewe unapaswa sasa kuamka na kuendelea kuomba. Kwa hiyo kuendelea kuomba ndivyo ambavyo unaweza kumshinda adui. Kwa hiyo adui anatafuta sana ili kupunguza kasi kwa Mkristo, anatafuta aweze kupunguza muda wake wa kuomba. Kwa hiyo utaona anaweza akakuletea mambo mengi, masumbufu mengi, ratiba nyingi, kila kitu, yani vitu vingi vinakuwa vingi sana. Kwa hiyo ili tukose muda wa kuomba. Kwa hiyo inabidi uwe na akili, uwe na ufahamu, uweze kujua kwamba usiruhusu chochote kichukue muda wako wa kuomba. Usiruhusu kasi, usiruhusu chochote, uchukue muda wa kuomba, uchukue nafasi muda wako wa kuomba, muda wa kutenga, tafuta siku, tenga muda masaa 24, uweze ukasema umekosa lisali moja. Tenga usiku, kuna muda ambao usiku unaweza kuamka ukaomba, alfajiri unaweza kuamka ukaomba, jioni, mchana, muda upo. Kwa hiyo usiruhusu kazi au usiruhusu chochote kile kikusonge. Usimpe ibilisi nafasi, kwa sababu adui anatafuta ili uweze kupunguza maombi, ili aweze kukuataka, aweze kushambulia vizuri, aweze kushambulia vizuri. Kwa hiyo naomba nikusomee kile kitabu. Ukisoma kile kitabu cha Daniel sura ya 6 utaona kwamba Daniel alikuwa ni mtu muombaji sana. Alikuwa ni mtu ambaye anaomba, hata anaomba kwa siku mara tatu. Daniel anaomba kwa siku mara tatu. Kwa siku mara tatu Daniel alikuwa anaomba. Lakini adui alivyomtafuta kwa kila njia ili aweze kumwangusha, ili aweze kumuingiza katika majaribu na matatizo, lakini hakuona kwa sababu alikuwa ni mtu mkamilifu, kwa sababu alikuwa anaomba, hakuona. Kwa hiyo sasa akatafuta njia ya kuweza kumkamata huyu Daniel, ni kwenda kumpunguzia muda wake wa kuomba. Kwa hiyo wakajadili, kwa hiyo shetani akawa anatumia wale watu kwamba wale watu wakajadili, wakasema sasa huyu mtu tupange ratiba, tuweke sheria ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kaomba kwa siku 30, mtu asiombe yote, mtu asiombe, asimwabudu Mungu mwingine, asiombe dua kwa Mungu mwingine. Lengo tu ni Daniel akose muda wa kuomba, asiombe hizo siku 30. Na hizo siku 30 ndio siku ambazo adui alipanga au hata sasa anapanga kwamba akiweza kumnyima mtu asiombe katika hizo siku, anajua kabisa baada ya hapo huyo mtu akimaliza hizo siku 30 hakutakuwepo huyo mtu atakuwa ameshakufa kiroho, atakuwa ameshakufa kimaombi. Hata akija kutaka kuomba tena hawezi kwa sababu amesha. Kwa hiyo Daniel alitambua hilo kitu. Daniel hakuacha kuomba. Naomba tusome kitabu cha Daniel sura ya 6, labda nianzie mstari wa 3. Basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu yake falme zote, juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata Sababu za kumshtaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa Mungu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa ee mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Anasema labda niruke mpaka mstari wa 13. Anasema basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe mfalme wala ile marufuku iliyotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Kwa hiyo hapa Daniel tunaona kwamba baada ya wale watu kuja na hiyo njama ya kumpunguza Daniel maombi, Daniel alipojua kwamba alipojua hiyo njama, hiyo hila, hakuacha kuomba. Alikuwa anaomba mara tena, akafungua madirisha, alafu akapiga magoti akasali siku tatu mara siku tatu. Alikuwa anaomba siku tatu, alikuwa anasali, anaomba kila siku mara tatu kila siku kama ilivyo kawaida yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida yake kuomba. Kwa hiyo hakutaka kujali amri ya mfalme, hakujali, aliendelea kuomba Mungu wake. Kwa hiyo wewe tafuta, wewe ambaye ni Mkristo kweli kweli, nazungumzia Mkristo kweli kweli, usipunguze maombi. Haijalishi kwamba ni nani anakuambia, ni bosi anakuambia kwamba usiombe leo, ufanye hiki na hiki. Usiangalie mtu yeyote, usiangalie mtu yeyote, na usije ukazingizia kwamba una kazi nyingi. Adui asikuletee mawazo hayo na kazi na hizo vitu. Hapa Daniel alikuwa ni waziri mkuu hapa. Daniel alikuwa na kazi nyingi. Kwa hiyo kama ni wewe, kama ni kazi, Daniel alikuwa na kazi nyingi, lakini hakupunguza maombi. Alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Kwa hiyo ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba kwa bidii, ni kuomba pasipo kukata tamaa, ni kuomba bila kukoma, ni kuomba. Usiruhusu adui akupunguze maombi. Usiruhusu adui akupunguze kazi ya kuomba. Ulikuwa unaomba mwanzoni, lakini leo umepungua. Hebu nenda kajitafakari, rudi. Nenda kajitafakari tena, nenda tena kaanze upya, nenda tena kaanze safari ya kuomba. Kama umepunguza maombi, nenda kaanze leo kuomba, nenda kaanze kumlilia Mungu, mlilie Mungu akupe nguvu ya kuendelea kuomba. Usipunguze maombi, kwa sababu ukisema kwamba utapunguza maombi, ukianza tu kupunguza maombi kidogo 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 kidogo, itakuja wakati ambapo hautaweza hata sasa kuomba kama ulivyo. Hautatamani kuomba lisaa, lakini hutaweza kuomba kwa sababu utakuwa huna hiyo nguvu tena. Kwa hiyo usichezee neema ambayo leo unayo. Leo bado una nguvu ya kuomba, usipunguze hiyo kasi, kwa sababu hiyo ni neema. Ukipunguza na kumruhusu adui akupunguze kabisa ukafa, utakuja kulia, utakuja kusema tu nilikuwaga naombaga, nilikuwaga huko naombaga, nilikuwaga naomba sana, nilikuwa moto kweli, lakini leo itabaki ni historia. Na mwisho wa siku utakuja kurudi katika ulimwengu, utakuja kushangaa unakuwa Mkristo jina. Kwa hiyo leo anza safari ya kuomba, anza safari ya kuendelea kuomba, kuendelea kuomba bila kukoma, na kuomba kujazwa Roho Mtakatifu kila siku, kuomba kujengwa nafsi yako kila siku, kuomba kila siku bila kukoma, bila kukoma, bila kukoma, kuomba bila kukoma, kuomba bila kukoma. Omba, mkesha, mkesha. Leo angalia, huenda hata mwaka unapita hujawahi kukesha. Miezi inapita haufungi hauombi. Hebu nenda kaangalie tena ulikoanguka, angalia upendo wako ulipoanza kupungukiwa, kupunguza upendo ule upendo wa kwanza ambao ulikuwa nao, ulikuwa unaomba, ulikuwa unampenda Mungu sana, lakini hebu nenda leo, ingalipo bado nafasi unayo, anza upya na Bwana Yesu atakusaidia. Shalom.